Watu wangu, mko aje, mko aje? I hope mko sawa, mko sambamba. Everywhere you go, kwenye mko, kwenye mnaenda, everyone, everywhere. I hope mko sawa. Watu wa Doha, watu wa Canada, wote, nyinyi wote. Watu wa Texas, big up to you all. Watu wa Kitengela, watu wa Kitengela wananiwatch. Haya, watu wa Siaya, mahali panaitwa Siaya, cause nina huko Lakeside. Cause hii story ni ya jamaa from the lakeside, watu wangu. And inaanza hivi, we fresh from the lake. Huyu jamaa amemaliza high school na bahati mzuri akachanuliwa na wenzake, akaambiwa ni aje, we ukimaliza hivi enda ufanye kitu inaitwa TOEFL, ufanye ingine inaitwa SAT, na anza kutafuta mabank statement na uanze kuapply shule ka 20 America. Ka 5 hivi zitarespond na uta end up na I-20 yenye itakusaidia ukienda pale embassy ndio upate kitu inaitwa the F1 visa. What a visa. Jamaa did exactly the same, hakukosea. Akakutumia connections zake za budake, akakimbia pale Nairobi, akafanya hizo mavitu, akaapply passport, akafanyiwa kamchango kadogo tu, kadogo tu kakumboost, ndio akipewa hiyo visa. Na hii mambo ya kufanya mchango kabla ya kupewa visa kitambo ilikuwa tricky, but alifanya mchango na kabla ya kupewa visa akajipanga, na you know what, akasucceed. Akasucceed. Alienda pale after amejiprepare kila kitu, everything ready. Interview ndio hiyo, hata iku last 5 minutes. Pap! Akaambiwa kuja saa 8 kujia visa yako. Ilikuwa kitambo haupewi visa hapo hapo ama sijui nini, ilikuwa kuja baadaye. Na appointment hazikuwa ngumu kupata hizo enzi. But ni kitambo. Basically at this point ninamwambia story maybe nikiwa mdogo sana, nikiwa mtoto. But huyu ni jamaa amegraduate, someone from the lake, amepasua exam. Hata hakungoja aitwe sijui Kenyatta University, juu university aliitwa juu results zake alipata nothing but A. Sio E for jembe ama enough, alipata A. A zote. Ukiangalia tu results yote ni A. Alipata A in high school. Alikuwa shule inaitwa Kisumu Boys, if I'm not wrong. Alikuwa shule inaitwa Kisumu Boys. Na hizo enzi sijui ka siku hili zina perform poa, but hizo enzi it was a good school. Nakumbuka Kisumu Boys, I lost my tooth twice. Mara mbili. Nilipoteza meno yangu mara mbili, same tooth. Mara ya kwanza nilienda na Kiambu High School Nationals pale Kisumu Boys. National Games tukapatana finals na Kisumu Boys. Wale wanaume wa Kisumu Boys walikuwa nakaa watu wazima, nikaa watu walikuwa na repeat form 4 ndio wacheze hockey. I'm telling you, that's what they used to do. Tunakutana na pale maboys anakaa babako na ako form 4. Si tuko form 3. Nilikuwa form 3 hiyo time. Niliwekwa hockey stick hapa in the middle of a big, big game. Nikapata stitches ka 4. Prp. Mdomo yangu ilikuwa hivi juu ya stitches. Alafu nikauliza daktari, yo, hii mdomo itabaki hivi? Na ndio sasa hiyo nimeenda hiyo shule, tumeenda na St. Francis Girls wote Walikuwa tu warembo na wote walikuwa wametudai. Nimetoka hosi, nimerudishwa dom kwenye tulikuwa tunalala. Ninaambiwa na daktari nitabaki hivyo. Nilitoa hizo stitches usiku zote. Usiku. Mdomo yangu ikarudi normal na ikapona. Madaktari wa home saa zingine ni matodhi sana. Alikuwa anataka nikae hivi for life. Noma. Anyway, mara ya pili tuko game ya martial arts. By the way, martial arts nilikuwa nimeimari. I was one of the fewest, youngest members of YMCA junior team ya martial arts. Nimeenda mpaka nikapigana huko Uganda, watu wangu. Lakini saizi I can't even hata fly, sijui hata kurusha ngumi. Ni enzi zile za kitambo. So nikapoteza, nikareplaciwa meno, nikaipoteza tena pale Machakos Teachers College. Niliwekwa na ngumi, mimi ninaongeleshwa Kijapanese na sensei. Ninaenda kupigana na jamaa Melan Karanyo, lakini ni Mbuda. Kazi yake ni kubeba sukuma wiki na haongei na Kijapanese. Juu tulikuwa tunachapa kitu inaitwa Shotokan Kumite. Sensei anatuongelesha na Kijapanese. Jamaa wangu ana return na Kikamba, alikuwa ananiita mwano okava. Niliona, niliwekwa moja pa, niliona meno yangu ya plastic koko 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 imeanguka pale chini. Anyway, nimeanza na story nyingi kabla niendelee na story yenye nafaa kumpe. Huyu kijana alikuwa hiyo shule kwenye nilikuwa initiated kiujaluo, nikatolewa meno. In short, akaland US na akapata mabeshte kwenye anaweza survive na akaishi off campus, lakini hiyo time ilikuwa survivable. Hata siku hizi ni survivable, ni venye tumekuwa soft. Enzi yangu nikiwa shule huku, tulikuwa tunachapa shule international na tunalipa hiyo school fees yote. But anyway, jamaa alikuja akaanza shule vizuri, akachapa akachapa mavibarua huku vibarua huku vibarua madouble huku, na narudi shule gidhafu ako sawa. Alikuwa anafanya no other than kitu inaitwa Bachelor's of Science or something, kitu kama hiyo. But ambition ya huyu jamaa haikuwa confused. Alikuwa na jinau, alikuwa na dai, anataka kuwa nothing, no other than a lecturer. So alikuwa ameipangia. Oh, akang'ang'ana akang'ang'ana, akamaliza semester ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya one ikaisha, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya two. Semester, I mean summer school, si semester tatu, wana semester mbili, but kuna summer school. So alikuwa anazichafua zote. Huyu jamaa alienda pame, of course aliskip ka semester hapa na pale, but within 4 years alimaliza akapata degree yake, bachelor of something something something, sijui au ni mathematics, science, something something. Ehe, akapata bachelor yake mzuri. Alafu thank God alikuwa amepata kakazi on campus na akaanza kutafuta kazi nje kidogo, hakupata kazi na visa ndio hiyo ilikuwa ya 5 years. Alichapa job kidogo, akaamua sinataka kuwa lecturer. Shule tena afanye nini? Masters. Akareapply, akarenew visa yake, pap, masters. Ilitake around 3 years, inafaa kutake 2 years but ilimtake 3 years juu ya ku poleni. Ilitake 3 years juu ya kudelay delay hapa na pale akitafuta majob nini, mipango mipango. So huyu jamaa si ameingia US akiwa around 20 hapo, tuiseme around 20 years. Amechapa 4 5 years, amemaliza degree yake ya kwanza na akakaa nje karibu 1 year akichapachapa majob.
5 years prp. Kidogo ndio hiyo aka masters prp. Another 3 years ikaenda. 8 years imeenda, ameenda kunusa 30. 30 na akapata ka job, lakini kupata job bado kukakuwa na macomplication hapa na pale, akaona ndio asilose status yake ya visa, wacha ongezee PhD. Poor, Hungry and Determined ndio ilikuwa inaitwa pale Makongeni, ama PhD, permanent head damage, however you wanna call it. But akaongeza miaka ingine kadhaa, prp, PhD akawai. Jamaa amegonga 32 at this point. Kugonga 32, we amesoma masomo ikafika mwisho, anaona visa ndio hiyo inaenda kupotelea. Huyu jamaa kitu hakuwa amechanuka, maybe ni hakuwa amechanuka sana kujipanga apate zile mapepa in other ways. Alikuwa na depend na shule sana. Na anyway, alipata job ya kulecture university na eventually akapata wife. Kupata wife, wife alikuwa Muamerika mweusi wa huku, lecturer kama yeye. Wakapendana, wakaendelea shule shule, lecture lecture, nini kidogo. Mwanaume hakuwa na shida, marriage yao ilianza poa. 1 year, 2 years kupita, amegonga 35, mtoto ameingia wa kwanza, prp. 36, 37, mtoto wa pili, prp. Na huyo bibi wake Muamerika. Kidogo bibi Muamerika akapigwa transfer, akasema California. Jamaa alikuwa mahali Chicago huko at this point. Hakuanza shule Chicago, alimove ndio akapata job. Bibi akaitwa California kidogo. Jamaa akasema wacha mimi nibaki hii shule kidogo, wewe enda California, maybe nitakufuata, teremka na watoto. Na wakasaidiana, bibi akasettle California. Long distance relationship kwanza na dem mwenye si Mkenya mwenzako ikaanza kuwa complicated kidogo. Bibi yake Muamerika akamwambia, adios, nimepata kitu safi hapa, mali safi hapa California, kijana barubaru, kijana mzuri. Na huyu bibi yake alikuwa ameweza. Mwanaume depressed 2 years, akagongwa child support ya watoto wawili, yeye ni lecturer. Ai, ai, ai. Alijipata pabaya. Alicheza na wrong one, hakucheza na wrong one. Relationship ilienda sawa somehow. Si zote watu chezana, si zote watu pigana. Hawakupigana, hawakuchezana. They just grew apart in professions and in love. Msichana ndiye alienda pamefungua news akasema, mimi I am done with you, my nezo. Our cultures haziendanishi. Hii mambo ya kupigana kwa simu every day haiwezekani. Haiwezekani. Jamaa 2 years depressed. Trip. Amegonga 38, 39 ndiye anaanza kuboak into the system. Karibu a lose job yake. Karibu a lose job yake. Karibu a lose job yake. Huyu jamaa alikuwa hata anashindwa na kuteach. Imagine una lose wife, unaenda wazimu. Watu wangu, msijaji mtu kaa huyo. Mnakumbuka mimi nilikujanga US nikalete mrembo fulani, nikaachwa, nilibaki depressed for almost 3 years. Yangu haikuwa mbaya juu nilitumia kuchapa job sana, nili overwork ndio niweze ku escape. Escapism yangu haikuwa kukunywa dawa, haikuwa madema, haikuwa nini, ilikuwa ku overwork. In the middle of that, ndio maana nina tu property pale Miritini, mashinani pale, mpaka wa leo huwa zinanisaidia na zinasaidia watu wetu. Tulifanya mambo na Madhe. Madhe ananiambia, I am so proud of you, my son. On the other side, my mom has never been proud of me like this, but this is the worst time of my life. And that's how she's receiving so much money. Tunajenga na yeye shule mzima na manyumba za rento hapo around. Out of depression.
The paradox of life, watu wangu. Wanaona my son this time, anaona kijana wangu for once ameamka, akili imeamka. Lakini really ni depression inawaletea pesa nyingi hivyo. Noma. Amerika, msicheke mtu yoyote ako Amerika, watu wangu. Tuendelee na story. Jamaa wangu alikuwa depressed, ndio akapona eventually. Akaanza kuback normal, hakuwa mtu wa Kenyan community, akaingia Kenyan community kidogo, hizi makanisa kanisa, akaona amerudi normal. Na nimenotice watu wale upotea potea waonekani kwa Kenyan community. Kikiwaramba mahali ndio unaona unashindwa, ai ka group umerushwa, au umerushwa ka group kama tanga. Mwenye unaangalia amekufiwa, haujai msikia, haujai muona. Ukiuliza uliza unaambiwa, usijali, hawa ni wale wamejificha, lakini walikwama, wako na bill kubwa sana, so tumeamua tuwasaidie tu, maybe wataenda poa Melan. Mkishawasaidia chui, wanachomoka, wako kwa community tena. Na kaa ni wewe unasikiza, wewe haupendi za Wakenya but ushaisaidiwa na Wakenya. Ka upendi za Wakenya lakini your friends are Kenyans. Hey, sipendi za Wakenya lakini mwenye alikupea ride around ukiwa mniu ni Mkenya. Mwenye alikufunza kuendesha gari ni Mkenya. Bombo. Jimalizie. Jimalizie hapo. Hiyo mambo ya Wakenya hapana. Hata mi kuna time nikianza biz nilikuwa nasema nataka biz ya mzungu peke yake. Nilirealize Wakenya wananipea dopoa, Wakenya wako more lenient na mimi. Si wote, kuna wenye wanataka niwafanyie kazi almost ya bure, na nikikosa kuwafanyia wanakimbia kwa mzungu, wanampay even more money. Kuna Wakenya washenzi that type, but Wakenya wengi wanakulipa vizuri, unawafanyia kazi vizuri na mnaendelea na maisha yenyu. Nimefanya kazi na mzungu, hizi kazi za creativity. Niulizeni nimpe hiyo story, hizo story, si hiyo story, hizo story siku moja ndio mjue wazungu ni wapoa. My first job ever kubwa nilipewa na mzungu. Dem fulani hapo alikuwa anaolewa, dem fulani anaitwa nani? Anaitwa nani? Nimesahau jina yake, but big up to that girl. Alini bless. Alini bless na akanifanya nijue anything is possible. Alikataa kabisa, akaambia hazi yake, huyu ndio anafanya wedding yangu. Huyu ndio anadu picha, ndio anadu video, huyu hawa yeye ndiye analeta package yote, hata DJ. Na akanilipa na kujali, na akalia venye nilimuonyesha video. Sijui kama alilia ndio nione kweli ninaweza ama ni kweli video ilimweza, na video iliweza, si uongo. So hiyo mambo ya kudemonize Wakenya wenzako, we are not perfect. Hata wazungu usengenyana. Nimezunguka tour na music America na wazungu, unajua venye wao usengenyana. Nishaikuwa na best friend mzungu pasi, alikuwa anataka kuniabsorb kwa ministry yake, akachomewa na pasi mwingine mzungu, nikaambiwa yule alihepa chachi yetu na bibia wenyewe. Nikaona kumbe hizi drama ziko everywhere, watu wangu. Usiwe idharau Mkenya juu ya zile drama si ukuwa nazo. Za wazungu ni mbaya zaidi by the way, hata za kwanza za mablaki, yeah, even worse. Tunatoshana si wote, we are not perfect at all. Mzungu si perfect, si si perfect. Tuendelee na story watu wangu. Mse wangu alirecover anyway after kuingia Kenyan community kidogo. After kurecover, chui, akadisappear from the community. Akadisappear na akavanish na akavanish. Kumbe alipatana na kadem kengine kwa church, come Kenya this time. Na akaenda akakakaoa na wakahama. Na akaenda kuteach kole ingine, akasema, adios watu wangu. Nilikuja, nilikuwa depressed. Nikapatana na nyinyi kidogo, mmenisaidia na nimesaidika. Thank you. I am out. Au sio? Hivyo ndio aliduia wa Kenya. Na kawe unafanyaga hivyo, uache upuzi. Na akadisappear tena. Jamaa ameoa.
Watoto wawili watatu, na bado kumbuka analipa child support huku. Watoto wameenda kufika 7 years, 8 years, wenye alipata na yule Muamerika. Amepata wawili watatu hapa, waligonga watatu hapa. Ameanza saa familia yake mzuri. Wife kidogo alikuwa anaonekana onekana, lakini sio sana. Unajua ukishaolewa lazima utii according to the way mumeoana. Ukikuta hazizi mtu wa watu, chances atakuvuta ile side. Na bibi akikuta hazi ni mtu wa watu, hazi ndio uvuta bibi most of the time. Unless wewe ni mwanaume mwenye si strong, hauwezi control wife vizuri. Lazima umvute kwenye unaenda. A wife is supposed to be your helper and to back up your dream. Anyway, story for another day. Tuendelee. Haya. Wakaendelea mzuri, wakaendelea 2, 3, 4 years, 5 years. Hey, sijui kuliendaje. Sijui kuliendaje. Watu tu ilitokezea tena, huyu jamaa changiwe, ako ameshikwa na makarao. Kwa nini? Alipiga bibi. Ayayayaya, my man from the lakeside, lecturer amepiga bibi. Investigation kidogo, hata bibi ndio alikuwa na umbwakni. Bibi ndio alikuwa na umbwakni, alikuwa na drama nyingi. Lakini aliacha bibi mweusi juu ya distance. Angefuata yule bibi, why lie? Yule bibi I think aliachana na huyu jamaa juu jamaa bibi alipata big time job. Jamaa maybe akakataa kumfuata juu unajua mwanaume. Sikatai, a minute ago nimesema ni vizuri mwanamke kusupport mwanaume na kufollow the dreams of a man naturally in the natural way. Lakini kuna cases bibi ameka punch kukuliko mwanamume. Support yeye for the sake ya msonge mbele. Ile mansion mlikuwa mnajenga maybe mtaijenga na half the time na mjenge ingine na ingine za rento, unaniget? So saa zingine bibi anaweza barikiwa na akili na bahati kukuliko as a man. Support. Achana na hiyo kitu unapigana pigana nayo hapo, maybe imekataa biashara zenye hazijengekangi, unaniget? So saa zingine kuna exception, a man is to lead, but hata ukisubmit kwa business ya bibi juu yake imesucceed, haimaanishi you cease to become a leader. You are still leading her as long as anakurespect. Jengeni kitu, si ni zenyu wawili. But anyway, it is what it is. Hawa waliend up vita. Vita ilikam kupatikana, hawa watu walikuwa naishi in competition. Wakaanza kupigania pesa, wakaanza kupigania home kutajengwa wapi. Either huko Siaya kwa jamaa, bibi anasema hapana, tujenge Central karibu na kwetu, mbona tusijenge Nairobi? Ehe. Mwingine Siaya bwana. Ai, demu wetu wa Nairobi wa pale Central anajiuliza, nikizeeka nitaenda kung'ang'ana pale Siaya kweli? Nitatoboa kweli? Guy, ndio hii kuolewa saa ingine ni tafash. Tafash. Kwa akili unajua wanadhania wataretire Kenya eventually. So hakuna project hata walidu anyway. Hakudu project yoyote. Maybe bibi eventually alidu, but huyu jamaa hakuenda pamefanya kitu. Pap, ameachiliwa, community tena imemsaidia. Huyu ni yule jamaa, si unakumbuka alikuwaga Chachete? Huyu jamaa nilikuwa namjua. Tulikuwa tunapatana naye mahali alafu akavanish. Hivyo ndio watu huenda po wanaongea. Huyo. Si alikuwa, si tulimchangia siku fulani. Akakamkam chacha akadisappear. Ndio huyo. Mnajua watu kama hao watu wangu. Ama unamjua? Si lazima alikuwa na kam church, but alikuwa anaonekana kwa magroup sana, kwa ma events for a while akadisappear venye alioa. Ndio huyo. Tumsaidie tu. Anyway, tumsaidie tu. Sasa tufanye. Na Wakenya wetu ni wazuri. Big up to my Kenyan people. Big up. Manze nyi usaidiana. Nyi usaidiana sana. Na I think pia tuko forgiving as Kenyans. Si uongo. We are very forgiving. Big up.
for my Kenyan people. Big up for my Kenyan people in North Carolina. Pia pasi usaidiana sana kukiwa na matafash. Lakini fanya tu event ya recreation ama nini, utajipata peke yako. Lakini kukiwa na manoma, big up Wakenya wangu wa North Carolina, tuko sawa, si usaidiana kikiumana. Although nilisaidika sana madhe akidai. I think question for another day. I think watu wengi walinilenga, lakini a few came through. Tuendelee na story. Haya. Tuendelee na story. Haya, watu wangu. Jamaa amegonga 45. Child support imeingia tena ya watoto watatu. Watoto ni wangapi? Watano. Wa jamaa akaangalia mshahara yake ya lecturing, akaona hivi, akaona hivi, akaona we, anabaki na peni 2 at the end of the month. Ilibidi aingie kwa roommate. Akaanza kuishi na maroommate. Ilibidi ya lose kwenye alikuwa anaishi, sijui kani nyumba walikuwa wamebaya ama nini. Bibi ndiye alifagia kila kitu. Of course, America. Kama mwanaume hauna chako sana unless you have a very big lawyer and you have money to pay that lawyer, na pia you have to kuwa we ni mjanja. Other than that, kama hauko hapo, mtu wangu, hauna lako. Kama hujajipanga hauna lako. Mkikosana na wife, jua kesi inaenda side ya bibi, upende usipende. America is for women, children and dogs, watu wangu. Alafu turushe hapo and white man. Ukiwa mweusi, ha! Bati yako mbaya. Anyway, tuendelee na story. Jamaa ame kesi, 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 court date, court date, court date. Mara ameshikwa tena, sijui alitrespass, amemiss watoto. Imebidi aende kusneak kuwaona, ameitiwa karao, amerushwa. Hey, kesi, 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 kesi. Mwanaume ana mapepa, so si ati atadeportiwa. At this point yeye ni citizen. Unaniget? Kesi, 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 koti, koti, kesi, kesi. We 50 years old, 5 years zimepita. Kwa roommate kesi zimeenda down, bado analita pacha support. Wale wawili wadogo wamegrow, ako karibu kumaliza run yake ya wale watoto wawili. Hao wengine watatu bado wanampeleka mbio. Ma roommate, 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 roommate. Amerecover kidogo, amerecover lakini hana kakitu. Ma child support ndio zake. Lecturing hata haicome through vizuri. Lecturers wanalipwa upuzi. Sikuwa najua hivyo. Ai, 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 jamaa amegonga 60. 60. Watoto wamekuwa wakubwa. At this point 60 ni around 10 years ago sasa. Tushaingia sisi na tumekula maisha yetu karibu 10 years. Yeye amegonga huku karibu 50 years. My goodness, 40, 50 years. Tukiingia ako 60. Ni wale tulikuta tunakuta ni wazee, ni malecturer. Ako uni fulani. Hey! Hakuwa akichapa job full time vile. Ilikuwa full time but hapa pale, hapa pale juu ya hii mambo ya child support. Sijui ujanja ujanja hapa na pale. Mwanaume alianza kuwa msik msik, sijui ni diabetes ama ni nini. Akaanza kulemewa physically, akanona. Kunona nini, madoki, madawa, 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 madawa. Ai, kazi akaanza kushindwa na kufanya job. Ai, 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 ai. Venye huyu jamaa alijipata tu kwa akiwa homeless. Watoto hawamjui. Hakuwa anaonana nao. Bibi walishaachana, bibi hata alishaolewa kwingine.
Story. Mnajua past, hebu kumbuka 20 years ago kulikuwaje? Imagine 20 years ago haujaionana na watoto wako. California huku wengine sawa, ila wa huku hata hawakuonana tena. Jamaa alijikuta eventually ame bounce back kidogo, akajikuta akifanya job gas station. Jamaa alikuwa lecturer, amejipata akidu job gas station. Na somehow gas station anadu chini ya maji. Juu tena akienda kudu child support bado haijamaliza. Hao watoto ndio anaenda kugonga 15 16. Ako karibu kumaliza child support, lakini anaona ya akirudi jamaa amegonga 60, ameanza kuwa mgonjwa at one point, amejipata homeless. Hakuwa analala nje, lakini ni ile tu kulala kwa wasi. Aka bounce back, ikabidi atafute job ya chini ya maji ya gas station. Akaandikwa hapo na wasi chini ya waba, we ni citizen na uko chini ya waba. Makarao akikupata, hata hapendi kudrive sana juu akipatikana ako na warrant za child support nyingi nyingi. I guess pia alikuwa ameacha kuenda kotini. Chapa chapa chapa, ana feel ugonjwa ugonjwa. Ilifikia point amejipata ameamua kurudi wapi? Home. Kurudi home, we si amengojwa Siaya. Manze hizo miaka zote haujaifika. Ulizwa pale bana, ni aje? Kai, ni wewe amechange, ni wewe amechange, hata hayuko recognizable, amechange. Kai, amerudi at home. Wazazi walidie, ndio alikuwa anaongea nao nini, but walidie in between. Alirudirudi home once in a while, but this time akaamua narudi home juu pale tu ndio angesaidika. Hapa amejipata hana chake wala lake. Alijipata Kenya akiwa na nothing. Kenya alipata ni nyumba ile ile, hakuwa ijenga home. Alikuta nyumba ya madhake, walidai imefungwa, ina makobwe buko kumemea, na kashamba kama kawane eka hivi akajaipandwa kamekuwa overgrown. Marelative wake wamejenga around him, but hakuna mtu anataka kuingia kwa shamba yake, ilikuwa ni kaa yake, aliachiwa. Leo hii ukienda Siaya, sitasema ni wapi na ni nani, utampata huko na atakupigia the same story yenye nimekupigia. Alienda up na akakula kula vizuri pale na akarudi form. He is about 70 years old right now. Alikam US as a student, akaishi life yote akilea, akioa, akioa, akilea, akipigana na child support na nini. Akigonga 65, 60s hapo alirudi Kenya with nothing. Nothing. Sahi ni farmer. Ana do better. Better than ever before. Yani, ulitoka Kenya kuja US so that you can make life better. Ukakuja kukowasu, kukika, kuramba, ukapata pesa, ukakuwa lecturer, ukarudi home with nothing. But home venye ulirudi with nothing, you are living a better life than you ever lived in America. Una shamba yako, nyumba ni ya mzazi, zile nzenzee zimefanywa plasta ya matope, lakini inakaa decent. Ana kang'ombe kake, ana kuku yake, na ukienda atakuchapia tu story vizuri sana bila noma, atakupea life yake. Huyu jamaa alikosea mahali kweli? Mi sioni. Ni life tu, ni life watu wangu. Usiwaicheka mtu ukiwa Kenya, especially nyi mko Kenya, uone mtu amejipata tu hapo na noma, usicheke mtu ametoka huku. Life yenye wao hupitia, hata genius Hata genius kwanza, hawa watu werevu kaa mimi ni mtu nimezaliwa very smart, lakini I'm one of the people nime mess up the most kwa hii maisha, the most nimeblanda so much. Manze, thank God niko sawa, nimejipanga hapa na pale, but usiwahi judge mtu. Kuna wenye hawaku hataweza kujipanga, walijipata hiyo 70 wakarudi home with nothing. Ndio hivyo watu wangu. Watu wangu, subscribe kama hauja subscribe manzee, bado 60% of people who watch these episodes hawaja subscribe. So kawe ni mmoja wao, hebu subscribe bana, subscribe tafadhali, inaniongeza moral. Otherwise, this is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.